Hawa ndio watu ambao wanawabariki mwenzenu. Sipendezi mwenyewe, ninapendezwa na Bwana. Upumbavu. Haka kamalaya ndo kana kwambia eti kanapendezwa na Bwana. Haka kamalaya ndo ambao kabisa eti kana kushauri. Unakuta kana shauri wanawake. Wanawake haka kamalaya ndo kanaweza kakashauri nyinyi wakina mama. Unapenda ufikie umri wa miaka 68 na bado unaonekana kama mpumbavu mbele ya kamera, mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa katika Kristo Yesu, ninakusalimu mahali ulipo. Kwa wale ambao mnafuatilia kipindi cha Kako FM ukiwa Goma, Kongo, hapa mnafuatilia kipindi cha Ukweli Ministries. Kwa majina naitwa Mtume Maliyabwana, ni kaaji wa hapa Iowa City, Iowa, lakini vile vile mimi ni mtume kwa mataifa. Kwa hiyo leo naweza kuwa niko hapa Iowa, kesho ukaniona labda niko sehemu nyingine tofauti. Huyo atakuwa ni mimi, usishangae, usishtuke. Lakini vile vile tunamshukuru Bwana kwa yote, kwa kutukutanisha wapendwa wote walioko mitandaoni, wao ambao unafuatilia, wao ambao unasikia kwa njia ya radio, wao ambao unafuatilia kwa njia ya TV. Mungu akubariki, Mungu akufungue. Haleluya. Ningetaka nigusie kitu ambacho sasa hivi kina trend sana, yani kinaongelewa sana hasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ndani ya nchi ya Marekani. Ni kuhusu msanii maarufu ambaye sasa hivi amefungwa kwa chaji kuu ambazo ni chaji kubwa sana ambazo huwaga zina gharimu sana, na hiyo ni human trafficking na racketeering. Human trafficking ni wakati mtu anachukua watu, anauzisha watu. Inaweza kuwa unauzisha watu kwa niaba labda ya mambo ya usharati, mambo labda ya ushoga. Madamu unauzisha watu, hiyo inaitwa human trafficking, au unauzisha watu kwa niaba ya wewe kupata fedha, ya kufaidika. Tunaita hiyo human trafficking. Lakini pia amefungwa kwa charge ya racketeering, racketeering charge. Racketeering ni wakati kikundi au organization inafanya vitu kinyume na sheria, na vitu hivyo inakuwa ni fraudulent au fraud, yani utapeli. Kitu kingine inakuwa ni scheme mbalimbali, vitu ambavyo vimepangiliwa kufanyiwa na mnavifanya. Sasa kumekuwa malalamiko mengi sana kuhusu huyu msanii. Hii sio mara kwanza eti ya kwamba labda vitu hivi vimesikika. Mambo haya yameanza kusemewa kwa muda mrefu. Kuna msanii mkubwa maarufu alikuwa anaitwa kwa jina la Tupac. Wage inasemewa pia ni huyu msanii ndiye ambaye alimuua yeye Tupac. Wage inasemewa hivyo. Sasa na maneno haya pia yalisemewa kwa muda mrefu. Kuna wanawake hata waliandika kwenye vitabu, waliandika vitabu wanamuexpose, wanafichua hali yake, wanafichua siri zake. Miezi haijapita kuna clips zake ambazo zilisambaa kwenye internet, zilizagaa sana. Na ni huyu mtu anampiga, najua ni mchumba wake, alimpiga mchumba wake mangumi. Yani ukiangalia ile clip hadi unamuonea mwanamke watu huruma. Yaani anampiga mangumi, anampiga mangumi. Na sio eti ya kwamba inajificha hiyo clip, hata mwenyewe unaweza ukitafuta utaipata kwenye Google. Lakini huyu mtu bado tu alikuwa bado hajachukuliwa mateka na serikali. Hadi imefikia hatua hii sasa anachukuliwa mateka na serikali. Watu wanabaki sasa wanajiuliza kwa nini muda wote huo mlikuwa mnambishia? Na huyu mtu pia kwa watu ambao wanafuatilia mambo ya kanisa pia ni mtu ambaye alihusika na TD Jakes. TD Jakes ni mhubiri, ni mnabii wa uongo mkubwa sana huku nchini Marekani, ambaye ana wafuasi wengi sana. Na TD Jakes alionekana pamoja na huyu Puff Daddy au Puff Diddy. Alionekana kwenye mapicha wanakumbatiana hivi. Na habari waga ni nyingi ya kwamba huyu Puff Diddy, huyu Diddy ni shoga. Ni shoga, anavaa sura tu ya mtu wa kawaida, unaweza kumuona na mchumba ambaye ni mwanamke, lakini watu wengi ambao wanamfahamu kwa undani ni mtu ambaye kwa na ni kama vile kila msanii, kila muigizaji lazima uaga kwanza anapitia kwa Diddy. Yaani Diddy ni kama vile ndo naweza sema ndo pepo anayetumika kuinua watu. Unajua wapo wanadamu ambao wamevaa sura za kipepo hapa duniani. Wapo wanadamu ambao wamevaa, au tuseme wapo mapepo ambao wamevaa sura za kibinadamu hapa duniani, utaniwa radhi kwa hilo. Na hayo mapepo mara nyingi ndo yanakuwa yanainua watu, yanakuwa yanafifisha nyota za watu, Yanakuwa pia yanahangaisha nyota za watu. Lakini pia unajua pepo hawana umoja. Watu wengi wanasemaga wachawi wana umoja, sisi hatuna. Hata wachawi pia waoga na mabifu. Hata mapepo nayo pia yana mabifu. Ndio maana utaona wachawi wa nchi hii wanapambana na wachawi wa nchi hiyo. Utaona mapepo ya nchi hii yanapambana na mapepo ya nchi hii. Kwa hiyo ni mtu wa namna hiyo, au tu akina Justin Bieber wa nani, lazima kwanza walipitia kwa diri. Na uwaga inasemekana ya kwamba ni lazima hawa watu waendee kinyume na maumbile. Kwa hiyo wakina Justin Bieber wa nani wa nani, lazima kwanza huyu diri afanye vitu navyo, afanye vitu nao kinyume na maumbile. Yaani kiufupi wote lazima kwanza wavae ushoga. Mwanaume wanapomfanyia kituko lazima saikolojia yake itaharibika. Na tumeona na unapoona mara nyingi unapoona msanii mkubwa, labda wewe ni mtu wa Kenya, labda wewe ni mtu wa Kongo, labda wewe ni mtu wa wapi, unapomuona ameanza kushika picha na watu maarufu kuliko yeye, mara nyingi utaona vituko vyake vinaongezeka. Kwa mfano kama huyu Harmonize, unaona ameanza kuvaa masketi, wakina Diamond wameanza kuvaa masketi, watu wakina Papa Wemba wanani wanavaa vimasketi, ni ushoga, wasio na wadanganya. Au watu kabisa ni watu ambao wamewafanya kinyume na maumbile, ni watu ambao kabisa na hivi vitu wanakuwa wanavifanya ili kujiongezea nguvu. Na sio wao tu, hata maraisi, hata wanani, lakini vitu hivi vinatumika sana kwa wasanii na vinatumika sana pia kwa wale ambao wanaigiza mafilamu mbalimbali, hasa wakiwa ni watu maarufu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wewe ambaye na lengo la somo hili ya kwamba wewe ambaye unatamani maisha ya umaarufu, maisha ya fedha, maisha ya kujulikana, hakuna faida wakati mtu amepata dunia nzima lakini ameipoteza nafsi yake. Na Yesu aliongelea jambo hili Mathayo sura yake ile ya 16 na aya yake ile ya 26. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. 16:26 tutasoma kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi: For what will it profit a man if he gains the whole world and forfeits his soul? What shall a man give in return for his soul? Itamfaidi nini mtu atakapopata dunia nzima lakini amepoteza nafsi yake? Hiyo ni tafsiri ya Kiingereza. Lakini tukienda sasa kwenye tafsiri ya Kiswahili nayo, munifuate vizuri. Yesu, haya ni maneno ya Yesu. Kwa hiyo ukiona Yesu anaongea, weka akili yako ndani zaidi. Kwa maana je, itamfaidi nini mtu kupata ulimwengu wote lakini akayapoteza maisha yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Yaani mtu anapopoteza nafsi yake, utatoa nini ili sehemu ambako nafsi yako ilikuwa kuwe tena kitu kingine ambacho kitahifadhi au kitaimiri hiyo nafasi? Oh, kalarabo shakate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ambao unatafuta kiki, wewe ambao unatafuta kujulikana, wewe ambao unatafuta, kwa nini unatafuta hivyo vitu? Kwa nini unatafuta hizo sifa? Kuna faida gani ya kwamba umepata hizi sifa zote? Kuna faida gani ya kwamba umepata hiyo yote? Unajua kipindi bado tunakuwa unakuta vijana wengi walikuwa wanaongea mambo ya Freemason. Ah, mimi nikipata chance ya kuingia Freemason naingia kabisa. Mimi nikiambiwa nitoe mwanangu ninatoa kabisa. Vijana wengi walikuwa wanaongea hizo kauli. Unakuta yani wanaona kama maisha yao sio mazuri, lakini ukiangalia maisha yao sio mabaya kivile. Duniani wapo walemavu. Duniani wapo watu ambao hawaoni, wapo vipofu. Duniani wapo watu ambao dola moja kwao ni kama vile umewatoa sehemu kubwa sana ambayo ilikuwa ni shimo kubwa sana ukiwapa dola moja. Duniani wapo watu ambao hawajawahi kushika dola 10. Duniani wapo watu ambao hawajawahi kushika dola 100. Dola 100 kwao unapata mke. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna faida yote ile wakati unaipata dunia. Haleluya. Unaipata dunia lakini nafsi yako imepotea. Na ndio hao watu kwa nini wanakuwa wanawafanya watu? Kwa nini wakina Diamond, kwa mfano kuna habari zilikuwa zimezagaa kuhusu Diamond ya kwamba Diamond analala na mama yake mzazi. Unajua hizo habari, ukiona habari zimeanza kuja, zimeanza kuja, zimeanza kuja, wapo watu ambao walishuhudia hivyo vitu au wapo watu ambao washawahi kupitia hivyo vitu. Ndio maana wakiongelea manabii wa uongo, mimi waga sikatai mtu akisema hey, akilalamika wewe nabii wa uongo hivi na hivi. Kwa nini waga sikatai? Mimi nasemaga tu leta andiko ambalo litani prove mimi kuwa nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Lalamiko huwaga halikosi. Tukiona watu wanalalamika ni kwa sababu manabii wa uongo wamewahi kuwepo au wapo, na ndio maana tunalalamikiwa hata sisi nao ni manabii wa uongo. Wasanii vile vile, ukiona wasanii wanalalamikiwa kwamba wanalala na wazazi wao ni kwa sababu watu wa kuzimu wamefanya hivyo vitu kupata fedha. Na ndio maana hizo habari zinakuwa zinazagaa. Habari zinazagaa kadri na yale ambayo ametangulia. Lakini ni mtu sasa kusimama na kujionyesha, au mtu ataonekana kwa matendo yake ya kwamba yeye hafanyi hivyo vitu. Lakini asilimia kubwa ya wasanii wamewafanya kinyume na maumbile. Au ni wanaume, au ni mwanaume, au ni mwanamke. Ni lazima wawafanye hivyo vitu. Kwa nini wanawafanya hivyo vitu? Wanawafanya hivyo vitu ili kuwapunguza ule ubinadamu, kupunguza ule uhai wa nafsi, ile furaha ya nafsi, ile amani ya nafsi. Unajua, unapoichafua nafsi yako, umechafua akili yako mzima na maisha yako mzima, hata umechafua hata na kizazi chako kizima. Kwa sababu umeichafua nafsi yako, yani umemchafua wewe wa ndani. Vipo vitu ambavyo hauwezi ukavirudisha, vipo vitu ambavyo hauwezi ukaviondoa kwenye akili yako, yako psyche itabaki navyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuja kwa Bwana akaomba rehema, akaomba toba, Mungu akamsamehe. Ukakuta labda Mungu akasahau, lakini yeye mara nyingi hata visahau. Kwa nini asahau? Kwa sababu aliichafua nafsi yake. Na Freemason, wachawi, wanakugharimu sana kuichafua nafsi yako mara kwa mara. Ndio maana mchawi mara nyingi, sio wote, lakini wengi wao, idha wanakunywa damu za watu, idha wanakula nyama za watu, idha wanatoa watu kafara, idha wanaponda watoto wachanga. Kwa nini wanafanya hivi vitu? Ili kuzichafua nafsi zao. Wanakuwa wanachafua nafsi zao ili fedha, uchumi uongezeke, ile nyota, ule mvuto uongezeke. Lakini mwisho wa siku kuna faida gani? Kuna faida gani ya kwamba umemiliki yote, umemiliki fedha, umemiliki biashara, umemiliki hata watu, lakini Mungu tena hakujui, lakini Mungu amekusahau. Hakuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Kwa maana je, itamfaidi nini mtu kupata ulimwengu wote lakini akayapoteza maisha yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa maana mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, naye ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Nawaambia kweli, baadhi yenu hapa hawataonja mauti kabla ya kumwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Kwa hiyo Mungu anawaahidi wa mitume wake ya kwamba wapo wengine pale ambao watashuhudia yeye kurudi kwake, ambao watashuhudia kwamba yeye ndiye mfalme wa dunia hii. Kwa kuwa mfalme wa dunia hii ambaye tunamuita ni Shetani ni mfalme wa kitambo tu, ni mfalme wa muda mdogo, sio mfalme wa siku zote. Lakini Yesu Kristo ndiye mfalme, ndiye Bwana wa siku zote. Kwa hiyo hata umiliki dunia kwa kipindi hiki bado Ibilisi, Lucifer, Shetani bado amemiliki dunia kwa muda huu. Hata umiliki, hata ni tajiri, ujue ya kwamba mwisho wa siku yuko mmiliki halisi ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Hola trepase katepa. Maana unao kina Christina Shusho wanawapa wa Diamond eti nafasi ya kuhubiri. Christina Shusho anawezaje kumpa Diamond nafasi ya kuhubiri kama yeye na Diamond hawajuani katika mambo ya kiroho? Kwa mtu kumpa mtu nafasi ya kiroho ni lazima wao wamejuana katika mambo ya kiroho. Na ndio maana uwaga mwenyewe binafsi uwaga niko makini sana, niko makini sana kuhudhuria mambo ya kiroho na watu wengine ambao ni wa kiroho lakini wako kwa kiroho sekta ya pili. Kwa sababu kuna mtu wa kiroho ambaye ni kiroho kimungu na kuna mwingine yuko kiroho kishetani. Kuwa mtu wa kiroho haijamaanisha uko kiroho kimungu. Unaweza kuwa mtu wa kiroho lakini ukawa kiroho kishetani. Kwa mfano Christina Shusho sasa hivi ni mwanamke malaya, ni mwanamke ambaye anapromote umalaya, ni mwanamke ambaye anapromote umalaya kwa hali ya juu. Diamond naye ni malaya vile vile. Diamond sasa hivi kama yuko kwenye ndoa ya 4, ndoa ya 5, ndoa ya ngapi? Wasanii wote ni malaya, wamevaa roho ya umalaya. Ni lazima, ni sharti kwao kuvaa roho za umalaya. Kwa nini? Umalaya unachafua nafsi, uzinifu unachafua nafsi, usharati unachafua nafsi, unakuacha na kimzigo moyoni mwako. Hata kama unafurahia zile feelings, hata kama unafurahia zile hisia, mwisho wa siku nafsi yako inakuwa inabaki imechafuka kwa muda mrefu. Hao wote waimbaji wa kwaya nini na nini, wengi wao wamevaa tu sura ya kikwaya, lakini wengi hawa chini Chini ya au nyuma ya milango, nyuma madirisha ni watu wachafu sana. Ni wamalaya wamoja wa hali ya juu, makahaba moja wa hali ya juu, mashetani moja wa hali ya juu. Ndio hao watu, hao ndio watu ambao mnakuwa mnawashabikia. Akipita akivua shati, mnawahi, wengine wanawahi kumgusa. Pumbavu mkubwa, unawahi kumgusa mtu ambaye anatumia choo kama wewe, mtu ambaye anatumia choo kama mtu ambaye anasikia njaa kama wewe, unawahi ili umguse tu, unamuona kama idol, unamwabudu kiufupi. Hawa ndio watu ambao nyinyi mnakuwa mnachukulia kama ni watu wa maana sana. Unajua watu wanasema hivi, Diamond apite hapa hawezi akanistua hata kuja nini. Justin Bieber apite hapa hawezi akanistua. Hakuna msanii duniani ambaye anaweza akapita eti anistue. Nasema naweza nikaona mtumishi wa Mungu nikafurahia kumuona, nikabarikiwa kumuona. Lakini msanii, mtu ambaye ananiimbia upumbavu kila siku, mtu ambaye ananiimbia wanawake kila siku, mimi naye furahi. Kitambo, kipindi bado tuko wapumbavu, kipindi bado tuko wajinga, tulifurahia hivyo vitu. Tuliona kama huyu ndo anajua kuimba. Lakini unapopata hekima unakuwa huyu mtu anaimbia mwanamke. Unakuta anaimbia mwanamke, leo anaimbia mwanamke, wewe ndo wangu wa milele, ninakupenda, wewe ndo wangu wa milele. Lakini baada ya mwezi unakuta ame break up, amekuwa na mwanamke mwingine. Huyo naye anaimbiwa, sijawahi kuona mwanamke kama wewe, hivi na hivyo, ni tofauti sana. Baada ya mwezi tena na mwingine. Kinaeleweka hicho kitu. Hao watu ni wapumbavu, hawana misimamo na ni waongo. Alafu wanakuwa wanakuimbia vile ili tu urelate. Na wanakuimbia pia kadri na agenda. Kuzimu kikuwa agenda ya nyimbo za dance za hivi, kutatoka nyimbo za dance namna hiyo. Kuzimu kukiwa agenda ya kuimbia wanawake, kutatoka nyimbo nyingi za wanawake. Kuzimu kukiwa agenda, kwa mfano, kuzimu kulikuwa kutoka agenda ya keki ya upako. Manabii wengi wakatumia makeki za upako. Kuzimu kukatoka agenda ya money, miracle money. Yani pesa ya miujiza ya pesa, ya kwamba cheki simu yako utakuta pesa. Ilikuwa ni agenda ya kuzimu. Na watu wametapeliwa sana kupitia hii miujiza yao ya kuzimu, hii miujiza yao ya feki. Hizi trend ni maagenda ambazo zinakuwa zinatoka kuzimu zinafika. Ni kama vile pia wasanii, ukikuta msanii akitumia biti za hivi, wote wanahama kwenye biti za namna hiyo. Msanii akitumia biti za namna hiyo, wote wanahama kwenye, kwa nini wanatembea kadri na agenda inayotoka kuzimu? Bwana akusaidie sana. Kuna pointi kubwa ambayo ni iliguswa leo kwenye ibada yetu ya Kiingereza kwenye kitabu cha Efeso sura ya 5 aya 12. Paulo anaandika hii: kwa maana ni aibu hata kuja kutaja mambo yale ambayo wasiotii wanayafanya sirini. Ni aibu, ni aibu, ni aibu kutaja mambo ambayo waga wanayafanya hao watu sirini. Ni aibu kufanya mambo ambayo waga wanafanya hao kina Mwamposa kina. Unajua kipindi nilikuwa Tanzania kuna habari ambazo zilitoa kuhusu huyu Mwamposa na Mwaipaja zilinishangaza sana. Unajua tangu Mwaipaja aimbe na nani? Bahati Bukuku. Tangu Mwaipaja aimbe pamoja na Bahati Bukuku, Bahati Bukuku mlionaga alifanya nini? Alipotea. Kwa kitu kubwa kilichokuwa kinaendeka ni ya kwamba Bahati Bukuku alipigwa uchawi na Mwaipaja na nini na Mwamposa, kwa sababu Mwamposa na Bahati Bukuku ni watu ambao walikuwa kwa vile kuwa marafiki, lakini walitaka kuinasa nyota ya nani? Nyota ya Bahati Bukuku. Kwa hiyo Bahati Bukuku aliumwa sana. Aliumwa kweli. Kwanza ilibidi hata ahudumiwe na mtumishi ambaye mimi namfahamu, sitamtaja jina. Huyo mtumishi ndo ambaye alimhudumia sasa Bahati Bukuku akawa sawa. Na akaonywa huyu Bahati Bukuku, akamwambia kwamba ujitahidi sana, wakikuita watu usiongee nao, jitenge nao. Lakini tena huyo akamuita tena akaenda kufanya. Leo hivi kumsikia Bahati Bukuku imekuwa vigumu sana. Alipigwa ugonjwa mmoja wa hali ya juu. Kwa nini? Alitaka kuingilia kitu ambacho kilikuwa ni kimeunganishwa na shetani. Mwaipaja na nani na Mwamposa sasa hivi ni watu ambao ni ndoa ya kishetani ambayo sasa hivi inaendelea. Kwa hivi naongea vitu ambavyo vina proof. Sasa Hawa ndio watu ambao wanakuwa wanawaimbia. Hawa ndio watu ambao wanawabariki. Mwenzenu sipendezi mwenyewe, ninapendezwa na Bwana. Upumbavu. Haka kamalaya ndo kana kwambia eti kanapendezwa na Bwana. Haka kamalaya ndo ambao kabisa eti kana kushauri. Unakuta kana shauri wanawake. Wanawake haka kamalaya ndo kanaweza kakashauri nyinyi wakina mama. Ni mambo ya kushangaza sana. Na unakuta hao watu wanapendwa sana. Hao watu wanahifadhiwa sana. Nawaambia ni wao, ni nyinyi mnawasapoti, ni wewe ambao unapenda. Nyinyi wote ni watu wa kuzimu. Kama vile Diri alivyofungwa leo, ni pia itakavyokuwa kwa ninyi wote siku ile ya hukumu itakavyofungwa jahannam kwa pingu za milele, tupwa jahannam, moto wa milele, ungua kwa moto wa milele. Hiyo ndo siku rika tepa utakavyojua kumbe Mungu wa mbinguni, kumbe Mungu wa mbinguni alikuwa anakuhubiria, alikuwa anakuita, alituma watumishi wa Mungu, aliandika maandiko na maandiko kwa ajili ya nafsi yako wewe isichafuliwe, lakini ulichafua nafsi yako. Haya ndo matendo machafu ya wasanii. Wanawake wanalala na wanawake, wanaume wanalala kwa vijana, wanalala na wadada zao, vijana wanalala na mama zao na baba zao, vijana watoto wanalala na mama zao kwa ajili ya fedha. Na wewe unatamani maisha yao, unatamani kuwa kama wao. Wewe ni mpumbavu mmoja hali ya juu. Wanatoa ndugu zao kafara, wanatoa watoto wao kafara. Unatamani maisha kama nayo, unatamani power ya kiutapeli, unatamani power, nguvu ya kiutapeli, unatamani maisha ya Fally Ipupa, unatamani maisha ya Papa Wemba, maisha ya kiusharati, maisha machafu, baba mzima ambaye hana aibu. Unajua ilishangaza sana. Let me show you this. Koffi Olomide ana miaka 68. Babu Olomide ana miaka 68. Hicho ndo kizee ambacho kinakupigia kanzu, kinakuchezea. You wanna be like him. Unapenda ufikie umri wa miaka 68 na bado unaonekana kama mpumbavu mbele ya kamera, mbele ya watu. Unapenda umri wa miaka 68 bado unacheza cheza, bado unakata viuno. Unatamani maisha hivi. That's crazy. Angalia miaka ya watu. Angalia miaka ya watu. Ona hao wasanii. Ona wasanii kwa mfano Ferre Gola miaka 48. Unatamani ufike umri wa miaka 48 bado unakata, unaenda, unakata, una. Do you really wish? Unatamani uwe hivyo kweli? Ni maisha ya aibu. Na wengine unajua wanashindwa kuelewa sheria za kiroho, sheria za kuzimu ni ya kwamba mtu anaweza akachukua contract ya kuzimu, akachukua yani mikataba ya kuzimu, akachukua labda mikataba ya miaka 5, yeye anataka kwa miaka 5 awe maarufu. Hiyo miaka 5 inapofika, kuzimu ikiona kwamba yule mtu sura yake imevutia watu wengi sana na nyota yake ilitumika sana, wanachokifanya ni kwamba yule mtu atamchukua yeye, wanamtesa kuzimu maisha hadi siku yake ya kufa kabisa, watakuwa wanamtesa kuzimu. Lakini duniani wataweka pepo atakayevaa sura yake, tabia yake, akili yake, na pia atakuwa na vipaji vyake, kwa kuwa vipaji vingi sana vya kumtukuza shetani vinatoka pia kwa shetani. Kwa atakuwa pia na sauti yake huyo pepo, na mtampenda yule pepo, mtazani eti ya kwamba bado ni huyo huyo, kumbe amekuwa ni watu tofauti. Na wasanii wengi wametumika kwa mfumo huo. Lakini kuna wasanii wengine baada ya miaka yao ikienea, wawaga wanafariki. Ndio maana wanasikia, mbona hakukawia, alifanya tu miaka miwili mitatu na amefariki. Kwa sababu yeye waliona nyota yake sio kubwa sana, kwa hiyo hawakubidi wamuongezee ile maisha. Lakini wakiona nyota yako ni kubwa sana, watamtuma pepo. Huyo pepo atavaa sura ya kibinadamu, atatembea kama wewe, ataongea kama wewe, atakuwa na akili kama wewe, lakini ni pepo na anajielewa yeye ni pepo. Na wapo watu wengi wanazini na mapepo. Ukiona umejisifia eti umezini na msanii mkubwa, wewe makini sana, inaweza kuwa hiyo ni pepo na ameiba maisha yako, ameiba nafsi yako, ameiba nyota yako. Yamkini sana unaona msanii anachukua maji, anawarushia maji, anawarushia maji, eti mnafurahi mmerushwa maji na msanii, alafu kinarushia maji kimevaa chupi, kinarushia na nyinyi mnafurahia. Wewe ni mpumbavu. Yani unafurahia upumbavu. Kubali wewe ni mpumbavu mmoja wa hali ya juu.
Hayo ndo maisha ambayo watu wanayatamani, lakini Yesu anakuambia hayana faida, kwa sababu hao watu wamepoteza nafsi zao, wamezichafua nafsi zao, na hakuna faida ya mwanadamu kuipata dunia hii, kupata ulimwengu, lakini ameipoteza nafsi yake. Wewe naye nafsi yako umeiweka wapi sasa hivi? Je, iko pamoja na Mungu? Iko pamoja na kazi? Iko pamoja na wanawake? Au iko pamoja na neno la Mungu? Au iko pamoja na elimu ya Mungu? Au iko pamoja na hekima ya Mungu? Sikia tena haya maneno kwa makini sana. Kwa maana kupenda fedha ndiyo shina moja la maovu ya kila namna. Baadhi ya watu wakitamani fedha wameiacha imani na kujichoma wenyewe kwa maumivu mengi. Timotheo wa kwanza sura 6 aya 10. Kupenda fedha ndio shina moja, shina hapana shina mbili, shina tatu, shina yani mzizi, ndio mzizi mkuu. Ndio mzizi mkuu unaopotosha watu wengi, kuwafikisha watu wengi motoni, kuwafikisha watu wengi sehemu pabaya. Pia ndio mzizi mkuu unaoharibu ndoa za watu. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya fedha. Familia nyingi zinaharibika kwa sababu ya fedha. Bifu zimeanza, nchi zetu hazina amani. Haka kanchi kana bifu na haka kanchi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya tamaa ya fedha. Huyu anatamani vya huyu, huyu anatamani vya huyu. Hao ndio watu ambao wanachukuliwa. Unalalamikia kimtu, kimalaya kimoja cha hali ya juu, unakilalamikia, eti unakifurahia, eti unakipenda, unalalamikia Harmonize, Diamond, unalalamikia Fally Ipupa, wa malaya wakubwa. Unalalamikia wakina nani? Upumbavu wako wakati mwingine ndio ambao utakufikisha jehanamu. Ujinga wako tu ni mambo tu ya kawaida ambayo unaweza kutumia akili. Kumbe nafurahia mtu ambaye huyu mtu ameshindwa hata kukaa kwenye ndoa yake, anaweza akanifundisha nini? Hiki ni kitu ambacho ndani ya miaka miwili kimeoa mara tano, kitanifundisha nini? Kitakufundisha nini hicho kitu? Na vya vimadensi vya nini, vya sengeli, vya watakufundisha nini? Kwa nataka nikuambie leo ya kwamba haya mambo yote yanayotokea ni agenda. Ni agenda ambazo zimewekwa kuzimu, zimetangazwa kuzimu na zimewekwa ili kuharibu imani yako wewe mpendwa katika Kristo. Zimewekwa ili kukuvuta wewe, kukuondoa. Ndio maana unaona ukienda kwenye ma TV unaona matajiri. Ukienda mitandao ya kijamii matajiri. Hata kwenye matangazo mengi ni kwa nini? Ni kwa sababu shetani anataka kupofusha akili. Ufurahie watu ambao wana fedha, ufurahie watu ambao wamejiweza, ujione wewe haufai. Lakini nakwambia ukiwa na Yesu Kristo ndani yako, ukimwamini Mungu wa kweli na ukitembea kadri na mapenzi yake, wewe ni tajiri kuliko matajiri wote hapa duniani. Mungu akubariki sana.